Unazisikia, alafu unaangalia hali unayopitia, unasema wewe tatizo ni dogo, ni dogo, ni dogo kuliko Mungu ninayemtumikia wa City of Glory. Na unasimama kwa ujasiri kabisa.
Hallelujah.
Hebu ushuhuda huu wa leo umtoe mtu mmoja mahali hapa, sehemu alipo, umpeleke sehemu nyingine.
Amen.
Na dakika 30. Wiki iliyopita tulianza somo linalosema TUWARITHI PAMOJA NA KRISTO.
Yes.
Na andiko lililotuongoza ni Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 11. Nikasema tangu tulipookoka tumekuwa wana wa Mungu, tu warithi pamoja na Kristo.
Yes.
Nikasema tunarithi nini ambacho Kristo alirithi tumerithi naye? Anaposema tu warithi pamoja na Kristo, maana yake yako mambo Kristo amerithi, na sisi kwa kuwa tumekuwa wana wa Mungu tumerithi pamoja naye. Nikasema jambo la kwanza, alirithishwa jina lipitalo kila jina.
Ndio.
Biblia inasema lenye mamlaka, hilo jina hilo lina mamlaka ya kutiisha kitu chochote kilichoko mbinguni, kilichoko duniani na kilichoko chini ya nchi.
Yeah. Ndio. Yes.
Na hilo jina lina mamlaka ya kulazimisha kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Yes.
Jina lipitalo kila jina. Nikasema hilo jina tumepewa, tunalo. Sasa leo nataka tuingie kwenye namna ya kulitumia jina la Yesu ili lilete matokeo. Nikiishia kukwambia kwamba umepewa, umerithi jina peke yake haitakusaidia. Ngoja nikupe mfano huu. Mzee mmoja alikuwa na shamba
Ndio.
huko Bagamoyo. Huo ni mfano nakupa. Wa ekari 15. Amefika hatua anaona hili shamba halinisaidii chochote. Kwa hiyo anaita dalali, anamwambia nitafutie mteja, nauza milioni 10 shamba langu. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ana shamba ekari 15, anaona ana shida na ameliangalia lile eneo liko mbali huko Bagamoyo, mbali kama unaenda Tanga, yeye yuko Dar es Salaam.
Ndio.
Anamwambia dalali, bwana nitafutie mteja, nauza shamba langu milioni 15. Siku ameongea na dalali, dalali ametoka kwenda kutafuta mteja. Kesho yake anakuja mtu ambaye anafanya utafiti wa madini, anakwenda na vifaa. Anapofika kwenye ile ardhi ya yule mzee, mashine zinamuonyesha chini ya ile ardhi kuna dhahabu ya kutosha ambayo ikichimbwa thamani yake ni zaidi ya bilioni 100. Alafu anamwambia mzee, chini ya hii ardhi iko mali, kuna dhahabu. Mzee ameshapata hiyo taarifa. Kumbuka ametoa amri ya eneo lake liuzwe. Alafu kesho yake baada ya kupata taarifa ya kwamba chini ya ardhi kuna dhahabu, yule dalali anakuja na mteja, anamwendea mzee, anamwambia mzee, nimepata mteja, hebu wewe niambie, yule mzee atampa jibu la namna gani?
Siuzi.
Kulanga anampa jibu la namna gani?
Amegairi hauzi.
Amegairi.
Hauzi.
Kwa nini amegairi hauzi? Kwa sababu kuna dhahabu ambayo thamani yake ni zaidi ya hiyo milioni 15.
Kuna mali chini. Kabisa.
Lakini nikuulize, kwa nini aliamua kutangaza kuuza?
Alikuwa
hajui.
Sasa swali moja nikuulize, hiyo dhahabu alionayo ni kweli amekataa kuuza, bado iko chini ya ardhi. Ikiendelea hiyo dhahabu kukaa chini ya ardhi, itamsaidia chochote kwenye maisha yake?
Haisaidii.
Sasa leo kitakachoweza kumsaidia kwenye maisha yake si dhahabu iliyoko chini, lakini namna gani atapata mtaji na teknolojia ya kuichimba ile dhahabu, akaitoa, akaiprocess, akaiuze, ndiyo maisha yake atabadilika, atakuwa bilionea. Pigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa.
Hallelujah.
Nilichofanya wiki iliyopita nilikujulisha ya kwamba kwenye ardhi yako kuna dhahabu.
Amen.
Ninachokwenda kufundisha leo, ninakuletea teknolojia na mtaji namna gani utaichimba ile dhahabu, alafu twende mbele.
Hallelujah.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Amen.
Kujua ya kwamba jina la Yesu Kristo lipo linafanya kazi na ya kwamba tumerithishwa hilo jina haitoshi. Kuna vitu lazima tuvijue. Naomba tuende haraka kwa sababu ya muda. Nisikilize tu mtumishi wa Mungu. Halalalala. Si kila mtu anaweza kulitumia jina la Yesu na kuleta matokeo aliyokusudia. Sio kila mtu.
Kabisa.
Naomba hiyo note point ya msingi. Si kila mtu ana uwezo wa kulitumia jina la Yesu na kusababisha matokeo aliyokusudia. Sio kila mtu. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 hadi wa 16. Mtumishi wa Mungu, naomba unisomee twende pamoja.
Hallelujah. Matendo ya Mitume 19 13 hadi 16. Neno la Mungu linasema, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. 14 Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. 15 Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari ambao tumeusoma, Biblia inasema kuna neno imetumia Wayahudi wanaotangatanga na wapunga pepo.
Yes.
Ninakwenda huko mbele, naomba unisikilize vizuri ya hilo neno.
Ndio. Ndio.
Nitakupa tunasema literary meaning na contextual biblical meaning ya maana yake, lakini ninavyokwenda mbele nitakwambia.
Yes. Ndio.
Miongoni mwa hao Wayahudi walikuwemo wana saba wa Skewa.
Yes.
Walikuwa na tabia moja zinazofanana. Hao Wayahudi na hao wana saba wa Skewa, tabia yao walikuwa ni watu wa kutangatanga, lakini la pili walikuwa wanapunga pepo. Kwa maana yake ni kwamba walikuwa na uwezo wa kutoa mapepo hivi kwa namna wanavyojua wao, kichawi, kwa namna wanavyojua wao. Lakini siku moja wakamuona Petro, wakamuona Paulo anatoa pepo.
Ndio.
Sasa wale walikuwa ni watu waliokuwa wanawasaidia watu wenye shida za namna ile kwa ajili ya kupata fedha. Kuna mambo yalikuwa yanawashinda, lakini wakashangaa, huyu Paulo mbona anatoa mapepo simple? Mwambie jirani yako, very simple.
Very simple.
Maana hawa jamaa walikuwa ni watu wa fedha wenye kutangatanga na wapunga pepo. Kila walilokuwa wanafanya ni kwa maslahi yao.
Kabisa.
Wakaona sisi tunapunga pepo, lakini huyu mwamba huyu mbona anatoa pepo very simple? Alafu si kwamba anatoa pepo, pepo likiwa limemkamata mtu kiwete, anapigwa pawa, pepo linatoka na ukiwete unaondoka.
Yes.
Akiwa amechanganyikiwa anakula majalalani, anapigwa pawa kwa jina la Yesu, pepo linatoka, Ufahamu unamrudia, anaacha kukaa majalalani. Hawa jamaa wakasema, hii mbinu anayotumia Paulo tukiitumia sisi tumetoboa kwenye maisha.
Yes.
Unajua maana yake nini? Kama tutakuwa na huo uwezo wa very simple wa kuchomoa hayo mapepo, watu watakaotufuata kutuletea biashara ni wengi. Hawa jamaa wakafanya research. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Wakafanya research wale wanaume, wakagundua Paulo anapotoa pepo anataja jina la Yesu.
Amen.
Mpigie Bwana Yesu makofi kama unanielewa.
Hallelujah.
Yaani hawa wanaume ni wazee wa biashara. They after maximization ya wateja na profit. Wakaona njia tunayotumia inatuchelewesha. Ngoja nikwambie, ukiwa mfanya biashara, mnafanya biashara pamoja na mwenzako, alafu unamwona mwenzako anapiga hatua, anapiga hatua, anapiga hatua, alafu wewe uko pale pale. Mfanya biashara mwenye busara utafuta mbinu za kijasusi kujua namna gani na nini siri ya mfanyabiashara mwenzangu. Akiigundua ujue amekuja na kupita Wale wanaume wakafanya research, wakasema huyu Paulo, wakamfuatilia, wakagundua Paulo anatumia jina la Yesu.
kabisa. Yes.
Wakasema aha, kumbe anatumia jina la Yesu, na sisi tunapunga mapepo zaidi ya saa zima, na wakati mwingine matokeo yetu hayafanani na ya kwake. Wakasema sasa Paulo umepata washabiki wengine, tutatembea nalo hilo jina.
Yes.
Wanaume wakajipanga, pepo akatokea. Wakaachana na yale mambo yao, maana yanawachelewesha. Wana jina la nani? Wamelisikia kwa nani? Kwa Paulo. Wakasema we pepo hujatujua. Sasa hivi hatupigi matarumbeta, sasa hivi hatupigi ngoma, wala hatuchomi ubani. Hiyo mambo ni old fashion.
Yes.
Tumegundua kuna jambo jipya mjini. Msemo wa vijana wanasema kuna new fashion mjini inayotikisa mji.
Yes.
Yaani wale jamaa wakagundua hapa kuna invention nyingine mjini inayotikisa, nayo sio nyingine, ni jina la Yesu.
Amen. Yes.
Pepo akajitokeza. Wanaume wakainua mikono yao juu ya lile pepo. Wamesahau ya kwao. Kwa jina la Yesu pepo toka.
Ndio.
Lile pepo likawatazama. Biblia inasema wale wana wa Skewa hawakuwa watoto wa kawaida, walikuwa watoto wa kuhani mkuu.
Yes.
Kwa lugha ya leo tungesema walikuwa watoto wa askofu mkuu.
Ndio.
Au walikuwa watoto wa mchungaji, kuhani mkuu, sio tu kuhani. Wale wana saba wa Skewa walikuwa watoto wa kuhani. Kwa lugha nyingine ni vijana waliolelewa katika misingi ya imani ya dini ya Kiyahudi. Tuko pamoja?
Ndio.
Naomba mnielewe watumishi wa Mungu.
Amen.
Ninapoweka msingi wa hili somo kwa neema ya Mungu, natamani mtu mmoja limnyanyue kutoka mahali alipo.
Yes. Hallelujah.
Pepo akawakazia macho akawaangalia. Wale jamaa wakashtuka. Mbona Paulo akisema kwa jina la Yesu linatetemeka, linatetemeka, limetoka na mtu akili yake imemrudia. Hili tunasema kwa jina la Yesu, jina lile lile analosema Paulo, jina lile lile ndio walilosema wao. Paulo akisema pepo anatetemeka, wao walivyosema wamekaziwa macho.
Yes.
Alafu sio kukaziwa macho, linafuata hatua nyingine, maswali. Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu.
Ndio. Kabisa.
Ni vitu viwili tofauti. Siku nyingine, Yesu tunamjua, Paulo Ninyi ni akina nani?
tunamfahamu. Lakini ninyi ni nani?
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Hey. Lile pepo alikuishia pale. Wakati wanajitafakari, ili pepo linatuoji. Hatukuona pepo yeyote anamuoji Paulo. Sisi tunaojiwa leo. Biblia inasema liliwarukia, likawalarua, wakatoka pale hawana nini?
Wako uchi.
Lile swali katika mstari wa 15.
Yes. 15. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? 16. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hadi hali wa uchi na wa kujeruhiwa.
Maana ya hilo swali alilouliza yule pepo. Sikiliza, hakuuliza yule mtu, ni pepo aliyekuwa ndani yake, sio yule aliyekuwa amekuwa possessed. Ni pepo ndilo linawauliza.
Yes.
Wakati huo yule mtu Sio ufahamu wake yeye. Kinachoongea ni pepo lililoko ndani yake.
Ndio.
Linawauliza, Yesu namjua, Paulo namfahamu, ninyi ni akina nani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana ya lile swali, lile pepo lilikuwa likiwauliza, mmepata wapi mamlaka ya kulitumia jina la Yesu?
Yes.
Ndio lililokuwa swali la msingi.
Ndio.
Mmepata wapi mamlaka ya kulitumia jina la Yesu?
Ndio.
Hili andiko naomba tuende pamoja napoweka msingi kabla sijaingia kwenye kiini huko dakika 25 nilizobaki nazo. Moja, andika. Kwa andiko hili, si kila mtu anayo mamlaka au ruhusa ya kulitumia jina la Yesu
Yes.
na akapata matokeo aliyokusudia. Hiyo iandike tu na ipigie mstari.
Ndio. Kabisa.
Ukiishia kujua ya kwamba nimerithi jina la Yesu ukaishia pale, hauna tofauti na mfano wa mzee niliyokutolea ambaye watu wamemwendea wamemwambia, mzee, chini ya ardhi yako kuna dhahabu, alafu anaendelea kuwa maskini na kukaa kwenye nyumba za matope wakati chini kuna dhahabu. Ukiishia hivyo kwamba nimeokoka, nina mamlaka ya kulitumia jina la Yesu, ukaishia hapo, huna tofauti na huyo mzee.
Yes.
Naomba tu nifuatilie. Si kila mtu ana mamlaka ya kulitumia jina la Yesu na likaleta matokeo yaliyokusudiwa.
Kabisa.
Hilo la kwanza.
Kabisa. Yes.
La pili, matatizo mengi, naomba uandike tu, walionayo watu leo, matatizo mengi walionayo watu leo au mafanikio walionayo watu leo ni matokeo ya utendaji kazi katika ulimwengu wa roho. Naomba ukamate hiyo point. Matatizo walionayo watu leo, iwe ni ugonjwa, iwe ni tabia ambazo hata yeye mwenyewe hapendi hiyo tabia. Kuna mtu ana tabia fulani, hata yeye anaichukia ile tabia, inafika hatua mpaka anajichukia yeye mwenyewe, lakini ameshindwa kutoka kwenye hiyo tabia.
Kabisa.
Matatizo walionayo watu leo ni matokeo ya utendaji kazi katika ulimwengu wa roho. Utanielewa tu mtumishi wa Mungu. Lakini pia mafanikio walionayo watu, iwe ya kiuchumi, iwe ya kisiasa, iwe ya kiutumishi, ya kiroho, ni matokeo ya utendaji kazi katika ulimwengu wa roho. Naomba ulielewe hilo. Tabia za watu ni matokeo ya michakato katika ulimwengu wa roho. Uzinzi, wizi, uvivu, uongo, fitina, chuki ni matokeo ya utendaji kazi katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Warumi sura ya 8:13. Chunguza tu ninapoendelea, tabia ulio nayo na mwenendo ulio nao ni matokeo ya utendaji kazi katika ulimwengu wa roho.
Warumi. Amina. Warumi 8:13.
Twende pale.
Na Mungu inasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi.
Bali kama mkiyafisha, neno kuyafisha nasema maana yake kama mkiyaua.
Ndio.
Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utanielewa vizuri namna anavyoeleza ya kwamba tumeokolewa kwa neema, hatuko tena chini ya sheria. Maana yake kwa mwili huu bila ile neema ya Mungu ilikuwa ni ngumu kuitii sheria, na ndiyo maana Torati hawakuweza kuitii.
Amen. Yes.
Lakini kwa kuja Yesu Kristo tumehesabiwa haki kwa imani, na kwa hiyo tumepokea Roho Mtakatifu ambaye anafifisha yale matendo mafu ya mwili huu tulionao ili tuitii sheria ya Mungu.
Amen. Amen.
Anasema lakini bali kama mkiyafisha matendo ya mwili.
Yes.
Matendo ya mwili ni yapi? Uzinzi, wizi, fitina, uvivu, mapigano, chuki.
Ndio. Yes.
Hayo ndio matendo ya mwili. Anasema mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Yes. Amen.
Neno kwa maana yake unaposafiri kwenda Dodoma, tunasema kwa Kiingereza you are traveling by bus. Neno by maana yake ni nini? Linawakilisha chombo ambacho kimekusababisha kufika mahali.
Amen.
Anaposema kwa, maana yake ni kwamba hakuna namna utayashinda matendo ya mwili kwa jitihada zako, ila ni kwa kuyapambanisha na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako.
Amen.
Maana yake ni nini? Roho Mtakatifu ndiyo mwenye uwezo wa kuyafisha.
Amen.
Tabia ulio nayo inaweza kufifishwa, kuuawa, kusulubishwa ndani yako kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na Roho akifisha hizo tabia, Biblia inasema mtaishi.
Yes.
Kwa lugha nyingine anatugarantii ya kwamba Roho akififisha hizo tabia, mafanikio ya kila namna tutayataka hakuna atakayezuia.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Yes.
Matatizo tulionayo au mafanikio walionayo watu ni matokeo ya utendaji kazi katika ulimwengu wa roho. Naomba ulielewe hilo. Hakuna mafanikio yanakuja kama roho haijahusika. Hakuna.
Amen.
Mimi nimekuwa huko kwenye siasa na uongozi huo, naelewa. Hakuna. Ni ama umshike Mungu usonge mbele, ama umwache Mungu ushike mambo mengine. Nimekaa nao huko, ni balaa. Mwambie jirani yako ni balaa.
Ni balaa.
Ah, bwana eh. Acha kuona watu wanatembelea ma V8 new model hapa. Watu wanatembelea marenji ya milioni 500. Kila version inayotoka Japan, gari la mpaka bilioni 2. Ndugu yangu, nikikwambia uvae viatu vyao, utakimbia, utaniambia Mheshimiwa Manyama, achana na mimi, acha niendelee kumshika Yesu wangu.
Amen.
Ni mara 10 nipande daladala yangu, huku nina amani ya Yesu wangu, naijua kesho yangu.
Yes. Amen.
Na uhakika wa kesho yangu, nina uzima mbele yangu, kuliko kutembelea V8 la milioni 500 au bilioni 1.
Ndio. Ndio.
Wakati huo nimemwacha Mungu mbali.
Hallelujah.
Mafanikio walionayo huko
Ndio.
ni matokeo ya utendaji kazi katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Natamani mlokole mwenzangu uweze kulijua hilo.
Ndio.
Hebu mgeukie jirani yako, mwambie unalisikia hilo?
Unaisikia hilo?
Elelelelelelele. Niachie hapo, lakini not your point. Ninavyoendelea utanielewa.
Amen.
Kama ulimwengu wa roho kwako una matobotobo, rafiki yangu, tusitegemee kusonga. Na huku nitakwambia kwenye hizi kanuni, jina la Yesu lipo. Pointi ya tatu kwenye lile andiko, ulimwengu wa kiroho, naomba unote hiyo point. Ulimwengu wa kiroho unatujua sana kuliko tunavyojijua.
Amen.
Ngoja nikwambie, ulimwengu wa kiroho unakujua mpendwa kuliko unavyojijua. Sikiliza, unaweza ukamdanganya mme wako au mke wako, ukamdanganya mchungaji wako, lakini huwezi kudanganya ulimwengu wa roho, nakwambia.
Kabisa.
Na bahati nzuri, mmeo au mkeo au mchungaji wako, ukipretend ya kwamba una maisha fulani ya utakatifu, wakati ulimwengu wa roho unakujua nje na ndani, haikusaidii.
Kabisa.
Hebu mguse jirani yako hivi, mwambie haikusaidii.
Haikusaidii.
Ninaomba twende bwana. Mimi ninavyoona ninyi nyote hapa, naona ni mashemasi wa kanisa kubwa Mungu analotupa mahali hapa.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako tunapikwa kwa ajili ya kazi ya Mungu iliyoko mbele.
Tunapikwa kwa ajili ya kazi ya Mungu iliyoko mbele.
Ulimwengu wa roho unakujua. Na ulimwengu wa roho umegawanyika sehemu mbili tu. Ulimwengu unaotawaliwa na Roho Mtakatifu na ulimwengu unaotawaliwa na Shetani. Hizo zote mbili zinakujua kuliko unavyojijua.
Amen.
Lile pepo likawaambia wana wa Skewa na wale Wayahudi, sikilizeni, Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, ninyi ni akina nani? Maana yake katika ulimwengu wa roho lile pepo lilishawaona ya kwamba hawa jamaa hamna kitu, ni makelele tu, ni debe tupu.
Ndio.
Hawana huyo Mungu, hawajaunganishwa kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo hawana mamlaka ya kulitumia jina la Yesu.
Amen.
Naomba unielewe. Sikiliza. Hii point ni muhimu sana. Achana na mambo mengine hata kama watu hawakuoni, lakini jua ulimwengu wa roho unakuona.
Amen.
Na nimesema matokeo unayoyataka kwenye maombi unayoomba lazima injini yake inapigwa kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Naomba unielewe. Injini inapigwa kwenye ulimwengu wa roho. Na nitakwambia kwenye hizi kanuni. Sasa inategemea ulimwengu wa roho unakujuaje? Acha mchungaji anakujuaje? Acha mumeo anakujuaje?
Mkeo anakujuaje? Wewe nafsi yako na ulimwengu wa roho vinakujuaje? Hivi kwa mfano niwape mfano.
Ndio.
Tungechukua skrini kubwa tukaiweka hapa leo. Alafu ikaonyesha matendo yako ya mwaka jana kuanzia Januari mpaka Disemba. Namna unavyoamka asubuhi, unakwenda ofisini au unakwenda kwenye biashara zako, namna unavyochati kwenye simu, message unazotumiana, video unazoangalia, halafu zote zikaonyeshwa hapa kuanzia Januari mpaka Disemba. Halafu wote tukakaa hapa tukaangalia kwamba yale pale maisha ya Mheshimiwa Manyama. Hebu niambie watu watasemaje? Jikague tu. Ninyi wote hapa ni watumishi wa Mungu.
Ndio.
Mungu anakwenda kuleta watu chini yetu wengi wa Dar es Salaam hapa.
Amen.
Na sisi tunakwenda kuwa cell pastors wa kuwalea.
Ndio.
Na kuuliza, acha anavyokujua mchungaji, acha anavyokujua mme wako. Tukaleta screen ya Januari mpaka Disemba ya mfumo wa maisha yako. Kila unachofanya kuanzia asubuhi mpaka jioni, kitakachoonekana pale ni nini? Alafu hawa watu wanaotazama wataamini ya kwamba umeokoka?
Hawezi.
Sasa sitaki unijibu, tafakari wewe mwenyewe ndani yako.
Amen.
Mungu tusaidie.
Amen.
Mungu tusaidie. Huko ninakokwenda, huko ninakoelekea, natamani kila mtu kufanya maamuzi magumu mbele ya nafsi yake mwenyewe.
Amen.
Na wala hata mtu asijue, niwe na Mungu wako na screen iliyoko mbele ya maisha yako.
Amen.
Na bahati nzuri Mungu ametupa kila mmoja anajua, hakuna asiyejijua.
Kabisa.
Ulimwengu wa roho unatujua sana kuliko tunavyojijua. Na kuna wakati mwingine tunamuona kama Mungu hajibu, wala jina la Yesu alijibu. Sikiliza, ulimwengu wa roho unaoperate na kanuni. Nitakwambia. Ya nne, ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa kanuni. Ulimwengu wa roho unatujua. Yaani naomba uconnect hizo doti. Mafanikio unayoyataka yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unakujua sana kuliko unavyodhani. Lakini ulimwengu wa roho, ili usababishe mafanikio kwenye maisha yako, unaendeshwa na kanuni. Ya tano, ili ulimwengu wa roho uweze kutii kile unachoagiza, unaangalia kanuni. Ukiwa nje ya hizo kanuni, usitegemee matokeo wala mabadiliko.
Kabisa. Ndio.
Kilichofanya wana wa Skewa wakapigwa, pamoja na kwamba wamelitumia jina la Yesu, walikuwa nje ya kanuni. Basi, na ulimwengu wa roho umeshawajua wako nje ya kanuni. Pigwa vibaya sana mpaka vuliwa nguo, mpaka kudhalilishwa. Hivyo basi, ili jina la Yesu liweze kusababisha ulimwengu wa roho kuleta matokeo katika maisha yako, ni lazima kuzingatia kanuni zifuatazo.
Yes.
Leo kwa neema ya Mungu, muda ukiniruhusu, nitasema kanuni moja au mbili, alafu wakati mwingine neema ya Mungu ikiwepo tena tutaendelea. Aya. Mwambie jirani yako, Mungu anakupenda sana.
Mungu anakupenda sana.
Anakupenda. Anapoleta neno kama hili, anakutamani, anajua wewe ni chombo chake. Lakini kuna mahali tu unatakiwa ukae sawa sawa ili akutumie watu wengine washangae.
Amen.
Anakupenda sana.
Hallelujah.
Kanuni ya kwanza, imani. Litumie jina la Yesu kwa imani na kumaanisha. Litumie kwa imani na kumaanisha. Uwe na uhakika juu ya nguvu, koma, uwezo na mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Unapolitumia, ulimwengu wa roho unachoangalia ndani yako, hivi una imani na hilo jina? Lione jina la Yesu lina nguvu kuliko chochote.
Amen.
Lione jina la Yesu lina nguvu kuliko chochote. Kwa Kiingereza tunasema have internal conviction. Sikiliza, ni ule uhakika wa ndani ya kwamba sawa, ninapitia hali ninayopitia sawa, Ule uhakika wa ndani ya kwamba napitia vita nayopitia sawa, watu wameniona sina maana sawa, watu wameninyoshea vidole ya kwamba wewe ni mlokole feki sawa, lakini ndani yako unasema nina shida 1 2 3, lakini jina la Yesu ni super power ya haya matatizo nayopitia.
Amen.
Yaani ndani yako ukikaa mwenyewe chini ya chumba chako unasema nimebeba jina lipitalo kila jina.
Yes.
Acha watu waseme, huwezi kuwazuia midomo kwa sababu wamepewa midomo na ulimi inayofanya kazi.
Kabisa. Ndio.
Wewe jina la Yesu linasema nini ndani yako?
Yes.
Full stop.
Amen.
Huwezi kuwazuia watu kusema.
Ndio.
Wacha waseme usiku na mchana, lakini kuna masaa watafika watasema masaa 24 watalala.
Kabisa.
Sasa wanakusumbua wa nini?
Hallelujah.
Wewe ule muda wamelala, wewe tulia.
Ndio.
Ndani yako ya kwamba jina la Yesu lina nguvu kuliko chochote.
Hallelujah.
Ai. Mwambie jirani yako, ai.
Ai.
Yesu.
Yes.
Karabasaka. Litumie ukiwa na uhakika.
Ndio.
Naomba hiyo mtumishi wa Mungu, imani juu ya jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 12. Tusomee mtumishi wa Mungu.
Matendo ya Mitume 4
5 hadi 12.
5 hadi 12. Neno la Mungu linasema, hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohana, na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza kwa nguvu. Wakauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi ilivyoponywa, jueni nyinyi yote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Wangapi mna Biblia? Barikiwe mtumishi wa Mungu. Twende pamoja kuanzia mstari wa 10, twende pale mstari wa 10, kila mmoja asome. Kuanzia mstari wa 10 twende hadi wa 12. Namaliza sasa. Soma pale, Roho Mtakatifu yuko hapa.
Yes.
1,
2,
2, 3. Twende wote kwa pamoja kwa sauti.
Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlisulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ili ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kama umepokea waweza kupiga makofi ya shangwe na vigelegele.
Haleluya.
Anawaambia Petro, wazee, makuhani, na ninyi wote watu wa Israeli, wala msihangaike na sisi na huyo kiwete anayetembea.
Yes. Ndio.
Jueni jambo moja tu, ya kwamba kwa jina, kwa jina, mwambie jirani yako, kwa jina.
Ndio. Yes. Kwa jina.
Maana yake Petro anawaambia, Bwana, si mimi wala sio sisi.
Yes.
Acheni kutukasirikia.
Ndio.
Wala msimkasirikie huyo kiwete aliyeponywa.
Sikilizeni, mtapigana na sisi, mtatuua sawa, mtamkasirikia yeye sawa, lakini lililofanya haya ni jina la Yesu.
Ndio. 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 Hallelujah.
Hujanielewa mtumishi wa Mungu. Kwa nini unakasirika bwana, unakata tamaa?
Yes.
Kwa nini unavunjika moyo?
Ndio.
Sikiliza nikwambie, wala usiangalie maadui wanaosimama mbele yako.
Yes.
Wanasema na wewe, Concentrate na jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Petro hakutaka majibishano nao, maana akasema hawa jamaa walidhani mimi nimevaa ilizi, asijavaa ilizi, au walidhani nimekwenda kwa Kalumanzila ndiyo akanipa nguvu ya kumuinua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akawapa siri wazee, kilichofanyika hapa kuna jina nimebeba moja natembea nalo.
Hallelujah.
Ninalo jina natembea nalo, sijui kama unanielewa.
Amen.
Ninalo jina la Yesu Kristo. Akawaambia kwa maana yake nini? Anawaambia tatizo alilokuwa nalo na hali aliyonayo sasa hivi mnayomuona mpaka mkachanganyikiwa, kilichomtoa hapa alipokuwepo huyu kiwete, sasa hivi mnamuona hapa anatembea, kuna jina la Yesu limefanya mambo yake hapa.
Hallelujah.
Imani ndani ya jina la Yesu inabadilisha.
Amen. Amen.
Anasema kwa, pigia mstari,
Amen.
kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
Yes.
Kwa maana yake, kwa nguvu, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo huyu mtu amesimama.
Yes.
Kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, ndugu yangu, unakwenda kusimama kwa uweza wa jina la Yesu Kristo na imani ndani ya jina la Yesu Kristo, na iona kesho yako nyingine tena.
Amen. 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 Kwa jina la Yesu.
Wala si wewe tatizo. Unajiangalia leo na wanachosema watu, waache.
Ndio.
Fungamanisha hali yako na imani ndani ya jina la Yesu.
Amen.
Halafu mstari wa 12 na upenda, anasema maana hakuna jina jingine lolote liwalo lolote. Mwambie jirani yako, jina liwalo lolote tulilopewa wanadamu.
Kabisa. Jina liwalo lolote
Ai, karabasaka.
tulilopewa na damu. Yes.
Hakuna jina lingine lolote tulilopewa. Sikiliza, binadamu kuna majina wamekupa, waache wakupe.
Ndio.
Kuna mahali binadamu wamekuweka kwamba wewe mpaka wako ni hapa, hauwezi kupita hapo. Acha waweke mipaka. Mimi ninachojua, siangalii majina walionipa waliokupa, naliangalia jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Maana yake ni nini? Majina waliokupa binadamu hayatakutoa mahali ulipo. Petro anasema hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu liwezalo kuyaokoa maisha yetu, ni moja tu, ni jina la Yesu peke yake.
Ni kweli. Amen.
Mwana City of Glory, hujanielewa, ungepiga makofi ya shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Kama umebarikiwa namna hiyo, usimame kwa miguu yako.
Amen.
Unataka tuende hadi saa 8? Inatosha.
Amen.
Praise team.